Kulingana na Thomas Mwanga ambaye ni afisa elimu ya watu wazima wilayani Rungwe, maadhimisho haya ni mwendelezo wa jitihada ambazo serikali imekuwa ikifanya kuhakikisha kwamba inaondokana na kadhia ya watu wasiojua kusoma na kuandika, lakini kubwa zaidi ni kwa watu hawa wenyewe sasa kutumia mbinu ambazo wanazifundishwa madarasani ama kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba nao sasa wanatumia kujistawisha katika masuala mazima ya kiuchumi.
Kwa sababu kwa mwaka jana nilifungua madarasa kutoka 7 mpaka yakafika madarasa 36 na nikasajili wanafunzi 236. Katika wale wanafunzi 236 wote wamemudu kusoma na kuandika na wameenda kujiunga katika vikundi mbalimbali ili kuweza kupata maarifa zaidi ili waweze kuboresha maisha yao ya kila siku.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watu kuamini kwamba elimu ya watu wazima inawalenga watu wasiojua kusoma na kuandika pekee na kusahau kwamba kadhia hii ni kwa watu wote, hasa wanapopata maarifa na mbinu mpya kupitia mbambo mbalimbali wanayofanya ya kijamii ikiwemo masuala ya uzalishaji wa chakula ili kujikwamua kiuchumi.
Imenisaidia kwa sababu tokea pale nilikuwa siwezi kulima mikungu inayoeleweka ambayo inaweza ikafanyika kibiashara kwa ustadi, lakini kwa sasa hivi nina uwezo wa kuzalisha mikungu yenye sifa ambayo kibiashara inapendeza, alafu pia imenikwamua kiuchumi. Nimeyaona mabadiliko makubwa kutokana na elimu ya watu wazima.
Mimi nashukuru, imenisaidia kikubwa, imenisaidia pakubwa sana, kwa sababu nikifanya shughuli hizi kipato nachokipata kinanisaidia hata kuweka shambani.
Elimu ya watu wazima, yani wanaifikiria kwamba inamuhusu yule tu ambaye hajui kusoma na kuandika. La hasha, elimu ya watu wazima ni elimu ambayo ni endelevu, ni ule ujuzi anaopata mtu mzima wakati akiendelea na maisha yake. Mfano, kuna swala la afya, afya linamhusu. Elimu anayopata kuhusu afya yake ni elimu ya watu wazima.
Kufanyika kwa juma hili la elimu ya watu wazima hapa mkoani Mbeya ni mwanzo mwingine wa jitihada ambazo serikali imekuwa ikifanya ili kuhakikisha kwamba watu wazima hawa mbali na kujua kusoma na kuandika, pia wanapata elimu kuhusu masuala mazima na mustakabali wa afya zao kupitia maarifa wanayoyapata kwenye maeneo yao. Kakuru Msimu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.